Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mbunge wa jimbo la Bumbuli mkoani Tanga, January Makamba, ametoa msaada wa vifaa vya ujenzi wa madarasa vyenye thamani ya shilingi milioni 70. Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Baraka Zikatimua, amethibitisha kupokea vifaa hivyo.
Wilaya ya Bumbuli tulikuwa na upungufu wa jumla ya vyumba 24 vya madarasa. Kwa dhati kabisa sisi kama watendaji tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu kwa jitihada binafsi alizozifanya ambazo tumepokea mifuko ya saruji jumla ya mifuko 660. Lakini haitoshi, ametuletea nondo za kufungia renta ya vyumba hivi na bado ametuletea jumla ya mabati zaidi ya 1100. Kwa kweli kuwa na mbunge kama huyu Mheshimiwa January Yusuf Makamba kwetu sisi kama watendaji inatupa faraja kubwa, kwa sababu kazi yetu inakuwa nyepesi na jukumu letu sasa ni kukamilisha vyumba hivyo kwa wakati na kwa ubora unaotakiwa ili watoto wote waweze kuingia madarasani na wapate haki yao ya elimu. Naenda.
Baadhi ya madiwani walikuwa na haya ya kusema baada ya kupokea vifaa hivyo katika kata zao.
Christian Joseph Kika ni diwani wa kata ya Mbuzii. Katika shule ya sekondari ya Mbuzii tulikuwa na upungufu wa darasa moja ambalo lilikuwa limekwisha kamilika, lilikuwa ni la kufanyia tu usafi. Wananchi wamekwisha changia, lakini mheshimiwa mbunge ametusaidia mifuko 20, kwa hiyo darasa hili limekwisha anza kutumika. Lakini pia
Kwa majina anaitwa Jumaa Dhahabu, diwani wa kata ya Vuga. Kwenye swala la shule la upungufu wa wanafunzi, upungufu wa vyumba vya darasa kwa wanafunzi walioingia kidato cha kwanza, tulikuwa na upungufu wa vyumba vitatu vya darasa, lakini kwa jitihada za wananchi wa Vuga tumeweza kufanikiwa kuweza kutatua hilo tatizo kwa kushirikiana na wadau pamoja na mheshimiwa mbunge, na tumeweza kukamilisha vyumba viwili ambavyo tayari na vyumba vile viwili wanafunzi tayari wamekwisha anza, na tumeweza kufanikiwa kutumia wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo ambao ni katika wilaya hii ya Lushoto, akiwemo mheshimiwa mbunge ameweza kupatia bati 56, ameweza kupatia saruji pamoja na nondo, na tukashirikiana na fedha za wananchi ambao wazazi wenyewe katika jamii ile ambayo inayotuzunguka nao walicheza kuchanga, na fedha zile tumeweza kumaliza vile vyumba viwili, na sasa tuna chumba kimoja ambacho ndio tunakaribia kukimaliza, kwa maana kwamba sisi hatuna mtoto ambaye yuko nyumbani.